Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata pigo kufuatia msiba wa aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tatu nchini Tanzania, Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Taarifa za msiba wa Mzee Mkapa zimetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli usiku wa kuamkia leo Ijumaa kupitia runinga ya taifa.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini Mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Mzee Mkapa alizaliwa Novemba 1938 mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, na aliliongoza taifa la Tanzania kwa mihula miwili toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Taarifa zaidi juu ya msiba huu na mipango ya mazishi zinataraji kutolewa baadaye hii leo.